Tamko la Kamati ya Mawaziri wa Mikopo wa Serikali za Wanafunzi wa Elimu ya Juu Tanzania kuhusu ucheleweshaji wa malipo ya fedha za kujikimu katika kipindi cha mafunzo kwa vitendo mwaka 2016-2017. Waandishi wa habari, wanafunzi wa elimu ya juu nchini Tanzania wanatarajiwa kuingia katika kipindi cha mafunzo kwa vitendo kinachotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu, ambapo wanafunzi wa elimu ya juu nchini watatakiwa kufika katika vituo vyao vya kazi vilivyosambaa nchi nzima kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 2016 ili kuendelea kupata mafunzo kwa vitendo huku wakihudumia umma wa Tanzania katika kada mbalimbali kama madaktari, walimu, maafisa ardhi, wahandisi na wachumi. Ndugu waandishi wa habari, kinachosikitisha ni kwamba mpaka sasa hakuna fedha zozote zilizotolewa na bodi ya mikopo wala mchakato unaoendelea kupelekea utolewaji wa fedha za mikopo, licha ya ukweli kwamba wanafunzi wengi ni wafadhiliwa wa bodi hiyo. Hivyo fedha za nauli pamoja na fedha za kujikimu kwa malazi na chakula wawapo katika mafunzo kwa vitendo zinapaswa kutolewa na bodi hiyo ili kufanikisha azma hii njema ya serikali ya kutoa huduma kwa jamii. Ndugu waandishi wa habari, ni ukweli usio kificho kuwa bodi ya mikopo kwa kushirikiana na TCU wanazo taarifa kuwa wanafunzi hawa wanapaswa kuondoka vyuoni mapema tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2016, lakini mpaka hivi sasa hawaonyeshi dalili yoyote ama nia yoyote ya kutoa fedha hizo kwa muda mwafaka, huku wakijua fika kuwa mchakato wa utolewaji wa fedha hizo ni lazima upitie hatua ya wanafunzi kusaini ili kuthibitisha utayari wa kupokea fedha hizo. Mpaka sasa hivi tukiwa tumebakiwa takriban siku 5 kabla ya kufunga chuo, hakuna hata karatasi za kusaini zilizotumwa vyuoni ili kukamilisha zoezi hilo. Ndugu waandishi wa habari, licha ya juhudi nzito zilizofanywa na mawaziri wa mikopo kutoka vyuo mbalimbali, tukishirikiana na management za vyuo kufanya mawasiliano na hata kukutana ana kwa ana na watendaji wa bodi ya mikopo, watendaji wa Wizara ya Elimu, lakini bado mpaka sasa hivi hakuna jibu mwafaka lililotolewa ama lililokwisha kutolewa juu ya upatikanaji na utolewaji wa pesa za kujikimu za wanafunzi wa elimu ya juu katika kipindi hichi cha mafunzo. Ndugu waandishi wa habari, imekuwa ni utamaduni sasa kwa bodi ya mikopo kutotoa fedha za kujikimu kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa wakati mpaka pale inapotokea migomo na maandamano ya wanafunzi, jambo ambalo ni kinyume cha mkataba tuliosaini baina yetu na bodi ya mikopo.
Ndugu waandishi wa habari, kutokana na hali hii, kamati ya mawaziri wa mikopo ya elimu ya juu nchini Tanzania tunaitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi isimamie bodi ya mikopo kutekeleza wajibu wake na kutufikishia fedha za kujikimu wakati wa mafunzo kwa vitendo mapema wiki kesho. Narudia tena, mapema wiki kesho, ili wanafunzi wanaonufaika na bodi ya mikopo waweze kusafiri kutoka vyuoni mpaka katika sehemu za kazi, yani sehemu za field ambazo zimeenea nchi nzima. Wanafunzi wanatoka Dar es Salaam, wanatoka mikoa mingine ambako wanasoma vyuo, wanatakiwa kwenda huko kuwahudumia Watanzania. Fedha ambazo wanatumia kwenda kuwahudumia ni fedha ambazo zinatakiwa kutolewa na bodi ya mikopo. Sasa bodi ya mikopo ihakikishe imetoa fedha hizo kwa wakati. Pili, ndugu waandishi wa habari, kamati hii inatoa muda wa masaa 72, masaa 72, manake kuanzia hivi sasa tunaanza kuhesabu, kwa bodi ya mikopo kufikisha fedha katika vyuo ambavyo mpaka sasa havijapata fedha za kujikimu, yaani fedha kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Ndani ya masaa 72 tuwe tumekwisha kuona kwamba vyuo vimepewa fedha hizo, kwa sababu kama tulivyoeleza kwenye tamko letu, vyuo vinafunga mapema wiki kesho. Mnamo tarehe 25 vyuo vinatakiwa kuwa, tarehe 23 vyuo vinatakiwa kuwa vimefungwa, wanafunzi watoke waende sehemu za kwenda kufanya kazi. Lakini pia kuna baadhi ya vyuo ambavyo vimecheleweshewa fedha za awamu ya 4 ambavyo mpaka sasa hawajapewa fedha, ikiwemo chuo cha Sauti ya chuo cha Sauti. Hawa pia wahakikishiwe kwamba wamepewa fedha zao. Ndugu waandishi wa habari, kama bodi ya mikopo itashindwa kutekeleza wajibu wake ndani ya masaa 72 ambayo tumeyatoa, sisi kama kamati tutatoka baada ya masaa 72, inamaanisha tutatoka na kutoa kauli Ya hatua ambayo tutakwenda kuchukua wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania nzima dhidi ya bodi, na sisi kama viongozi tutawakilisha wanafunzi hao kusema ni nini azma ambayo tutakuwa tumeamua kuichukua dhidi ya bodi mara baada ya masaa 72. Tunategemea mpaka kufika siku ya Jumatano vyuo vikuu nchini vitakuwa vimeshafikishiwa fedha za field ili wanafunzi waweze kusafiri kwenda kuwahudumia Watanzania.